Kusikia remix ya Mpenzi Bubu?
Hapana.
Wananiomba sana. Harmonize alipiga ua, turudie wimbo. Ndio nikamwambia tulia kwanza mdogo wangu. Turudie hii ngoma wewe. Tukipiga findo anasema baba baba, nikamwambia sasa ile ni historia kweli. Mimi yule alikuwa ni mtu wangu.
Ah, kwa hiyo Harmonize aliomba remix.
Lakini mimi sasa nilikataa. Nilimwambia hapana. Kwa sasa hivi Bubu tuiache kwanza. Ndio mimi msanii wa kwanza kuimba wimbo kampenda mpenzi wake ambaye ni Bubu kwa mara ya kwanza dunia nzima, wakaja wasanii wakaanza kuiba sijui kiziwi sijui nini. Mimi nilikuwa naangalia tu sababu yani kiziwi sasa ni nani? Kwa hiyo mimi nikasema sitaki kujibishana na mtu kwa sababu ya nini? Hii mimi nimemwimbia mpenzi wangu mimi. Yule Bubu alikuwa ni mpenzi wangu mimi. Sawa? Nimesema washikaji msinicheke mimi, mpenzi wangu Bubu. Kwa hiyo kama niliimba washikaji msinicheke mimi mpenzi wangu Bubu, ni mimi ndio nimeimba washikaji msinitenge mimi mpenzi wangu ni Bubu. Kiba ana ngoma yake.
Ah, na alichagua ya kwake pendwa.
Sasa ya kwake anataka ile rumba ambayo nilifanya mimi, ile rumba nimeimba kama Lingala hivi. Ndio ngoma yake yeye pendwa. Akwambia Mariamu rudi nyumbani, wewe rudi nyumbani, nasema rudi nyumbani, nakupenda sana baby, wewe moyoni mwangu we, usiniache mbali nawe, nimezunguka dunia nzima kote sijakuona, nimetembea chobingo chochoro kote sijakuona, Mariamu rudi nyumbani wewe.
Du, H baba huyo.
Ndio nikapiga ile Lingala yelele yelelelele. Watu wakasema sio yeye. Bolingo nona motema na ngai ekomenyo koronga lokora na sali lisumu mame bisa na saki na zakaka na motema bonatika komi tungisa o bonatika komi lela zongelanga na lingio zongelanga ye ya babolingo ezala koletela mingana talo komyotika ngana solela talo komyotika ngana somiswa minwe yeye Mariame nangaye ebesaro zonga ye Mariame ali ebesala lo yaye ngaya wa motema.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sije kumkosea mtu vibaya, ni nyumbani Mwanza ni pazuri, naenda na enjoy, nafanya biashara zangu kule, na kule nikiwepo nakuwa nipo na dadangu mmoja mfanyabiashara naye mkubwa, umeona, anaitwa Akio Motors, nafanya naye kazi kule vizuri kabisa. Lakini mimi nafanya kule biashara na watu wakubwa, mabilionea wa Mwanza ndio nafanya nao mimi, mabilionaires, yani ambao matilionea ndio nakaa nao mimi.
Okay.
Kuna mtu anaitwa Zongi, Zongi mimi ni brother, huyo ni huyo kashindikana, ana hela mpaka juu yanaanzaje, kwa sababu amepambana na anapambana, biashara zake ni nyingi.
Doni.
Nakaa na watu kama wale wananifumbua akili, mdogo wangu una shida gani bana brother, mimi nimekwama hapa na hapa, njoo dukani. Ukifika pale sasa dukani kwa Zongi unaambiwa haya, wewe si ndugu yangu familia, pitiza ndani kachukue begi lako tu uondoke. Uwekewe hela kwenye bahasha, unawekewa hela kwenye begi, yani chukua begi lako uondoke. Nimefika mle ndani kachukua begi yangu nikaweka mgongoni. Kwa hiyo haya maisha yako hivi, unapokwama rudi nyumbani.
Eh? Haujakusikia?
Unapokwama rudi kwenu. Ndio maana mnaambiwa tengenezeni makwenu. Sio wasanii mnatambiana eti nimejenga nyumba mimi kali. Umejenga kwenu, umejenga sehemu ambayo sio kwenu. Kwa sababu ukidondoka sasa hivi wanakupeleka kwenu. Sasa kule unakopelekwa je? Umepawekaje? Kwa hiyo wasanii msiwe malimbukeni wa kushindana, sio majumba, sijui mnaambia. Ndio maana mimi cha kwanza kabisa mnisamee. Nilisema achana na mimi kwanza, mama yangu akae pazuri. Kwa sababu furaha ya mzazi ndio furaha yako wewe. Dua ya mzazi ndio mafanikio yako wewe. Mzazi anapolala pazuri, wewe ndio unafanikiwa zaidi. Mzazi anapokula vizuri, wewe ndio unafanikiwa zaidi. Mzazi hajawahi kumuomba mtoto wake, nikuibie siri sasa leo. Mzazi hajawahi kumuomba mwanae aliyemzaa yeye milioni 1. Mzazi hajawahi kumuomba mwanae 500,000. Labda kuwe kuna ukarabati wa nyumba ama kuna shida kubwa nyumbani, atamwambia tutuma hizo hela kwa sababu ya Ya kitu fulani.
Kitu fulani.
Mzazi mwisho kabisa kakuomba hela nyingi, 100,000. Haya, mchumba sasa. Naomba iPhone 16 Pro Max milioni 4 na tena anakutajia nataka 1 terabyte. Kosea sasa uone.
Anakwambia iPhone 16.
Afu kosea sasa uone. Kwa hiyo mzazi anaombaga kitu kidogo tu. Sasa hebu chagua wewe sasa. Umfurahishe mzazi ama umfurahishe mpenzi wako. Kwa mmoja ana nafasi kubwa, mzazi ana nafasi kubwa, mpenzi wako ana nafasi yake ya heshima.
Lakini kuna watu wanaheshimu wapenzi wao kuliko wazazi wao.
Sasa huyo anatakiwa ajue kwanza, wa kwanza anatakiwa kuheshimika ni mzazi. Mpenzi anafata kwenye heshima yake kwa sababu yeye ndio yuko na wewe. Ndio maana nakuibia siri, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Kwa nini mtoto wa kike huwa ni mtoto wa baba?
Hapo sasa.
Kwa sababu anajua akikua anaenda kuolewa na mwanaume. Yani anajua rafiki yangu baada ya mimi kukua atakuwa ni mwanaume. Mtoto wa kiume kwa nini huwa sasa ni wa mama? Kwa sababu mimi nikikua rafiki yangu mkubwa atakuwa ni mwanamke.
Sawa.
Ndicho kinachotuunganisha sisi.
Hiyo ni psychological.
Yes. Kwa hiyo msijihangaishe jamani, mzazi ana nafasi yake na mke wako, mpenzi wako ana nafasi yake kubwa, usilinganishe. Ndio maana nikasema mzazi hakuombi kikubwa sana, mpenzi wako anaweza akakuomba kitu kikubwa sana. Usherehe kwa tuheshimu wazazi wetu, tuwafurahishe. Cha kwanza, ndio maana mimi nikimwona mtu kajenga nyumba hata ajenge gorofa linatoka hapa na mbinguni, namuona mshamba tu. Sasa naangalia wazazi wako wanalala wapi. Eti kuna jitu eti wazazi wake walijengewa na dada yake au kaka yake, eti anajisifia eti mimi mamangu anakaa pazuri. Wewe umeplay part gani kwa mzazi wako wewe? Yaani mzazi anataka, yani mtoto wangu Juma ameniletea nini? Mtoto wangu Hamisi kaniletea nini? Sio eti Juma alitoa eti naona unasimama eti mimi mamangu anakaa pazuri, dada yako alijenga afu unaongea. Kwa kikao cha wanaume kuna wanaume hamtaki kusogea. Hampo. Kama unajijua hujajenga kwenu, umejenga Dar es Salaam, usisogee kwenye kikao cha wanaume. Narudia, kama unajijua hujajenga, hujamjengea mzazi wako ama hujajenga kwenu, kikao cha wanaume hakikuhusu. Hata uwe na gorofa linatoka hapa Dar es Salaam kuanzia Magomeni mpaka Bagamoyo, bado hujafanya chochote.
Nikajenga.
Bado sasa mzazi wako analala wapi? Yaani umejenga, mzazi wako analala wapi? Sababu dawa umekuja kutafuta, na wakati unatoka kwenu ulimwambia mzazi naenda kutafuta mama nikipata, au baba nikipata narudi nitafanya kitu kizuri nyumbani.
Kwamba kwa nini umejenga da?
Sasa mzazi anakuuliza, mbona mwanangu umeanzia Dar es Salaam unaanza, oh mama, si unajua niko kuna pambana, sisi wasanii tunaishi kwa kufake fake, lazima tu fake sana ili watu waone. Sasa hapo umemwambia nini mzazi? Mzazi hajui mambo ya kufake fake. Kwa hiyo tuwafurahishe wazazi wetu, wafurahi na wao, dua zao ndio neema kwetu sisi.
Kidokezo kidogo. Harmonize alifanya ngoma na Rude Boy, nadhani uliona, inaitwa Best Couple. Diamond kafanya ngoma inaitwa Down, yuko Masterpiece na baadhi ya wasanii wengine mle ndani. Lakini maoni yakawa ni mengi kwamba Diamond amemfanyia figisu Harmonize kwa sababu aliyetangaza tarehe rasmi ya kuachia ngoma alikuwa ni Harmonize kwamba tarehe 26 mwezi wa nota ni tarehe 27 mwezi wa 6. Lakini Diamond hakutangaza tarehe rasmi ya kuachia ngoma, Harmonize alitangaza tarehe rasmi ya kuachia ngoma. Sasa Harmonize alivyoachia ngoma, Diamond akaja kupandikiza ngoma yake pale juu ya Down. Sasa maoni yakawa ni mengi kwamba Diamond amemfanyia figisu Harmonize. Hii ina ukweli kiasi gani kwamba Diamond alimfanyia figisu Harmonize na nini na nini?
Sawa sawa.
Maana umecheka kwanza.
Hilo jambo hilo halipo hivyo. Jambo liko hivi. Tarehe ishapangwa na kila kitu kiko sawa. Harmonize ameweka tarehe yake na Diamond ameweka tarehe yake. Tarehe zimegongana. Sasa zinapogongana si shida.
Diamond alitangaza
Tarehe aliyoweka Harmonize. Unajua kuna mtu anaweka tarehe. Sasa pendo tukio sasa ndio jipime ukubwa. Si ushakuwa. Usimesema mkubwa. Pambana nao. Sasa pale ndo tulikuwa tunataka tujue ngoma gani kali, ngoma gani inaenda.
ngoma kali imeshaonekana, umeona?
Ya, ngoja nikwambie, ngoma ya Diamond ni kali, Down, ngoma ya Harmonize yenyewe ni kali, hazifanani, ngoma ya huku ni nyingine.
Isema mtaani sasa ndio kila ukipita ni hajatulia tulia udemu mapepe. Hajatulia tulia.
Kingwendu huyo sasa.
Sasa Kingwendu ni nani? Si ni mwanamuziki, si aliimba nyimbo. Diamond naye kaimba. Diamond naye kaimba.
Wengi wameenda mbali kwamba Diamond ubunifu umeisha kwa sababu amepita mle mle alikowahi kupita Kingwendu.
Si ubunifu umekwisha, ni kuendeleza kile ambacho kilichofanywa na kaka zake. Anaweka heshima, kuwakumbusha watu waendelee kufanya. Mbona Marioo alichukua wimbo wa Mr Nice na Mr Nice hakuhusika kwenye video, hakuhusika hata studio, lakini akaandika Mr Nice. Umesahau? Woi woi wo. Si aliweka? Nani aliongea kitu chochote? Marioo kaishiwa? Marioo si yuko pale pale, anatoa vibao vingine. Na issue ni kwamba hata ndugu yangu Harmonize, umeona sasa hivi nyimbo nyingi anazinyoosha zinakaa sawa, lakini saa zingine mashabiki na wenyewe wanalalamika, wanasema unarudia nini melody na mashairi pia. Ni kwa sababu ya nini? Lazima uwe na watu. Ndio maana Diamond hawezi kuchoka sasa hivi kwa sababu ya watu. Ana timu ya watu wanamkumbusha hiki fanya hivi, hili fanya hivi. Kwa respect kwa Diamond. Ndio maana sasa hivi kila unakopita ni down down. Na ukisikia down down watakiwa usimame, afu ucheze kidogo, afu sasa ndio utembee kidogo. Ndio maana down down. Umesha ile down down. Useme down down, ikai. Down down. Huyo Diamond jamani, kila anachokileta sasa hivi ni kasheshe.
Lakini umetafakari kwa Diamond muda mwingi ambavyo anazungumza kwamba yeye ni big, yeye ni mkubwa kwenye muziki na anafanya mambo makubwa. Umegundua nini Diamond kuendelea kuimba tena nyimbo zinazohusu mapepe mapepe, vitu mbona kama ni vitu vya kawaida hivi vidogo vidogo?
Hawezi kuwa vya kawaida kwa sababu kama ilimpa heshima yeye, ilimpa heshima Kingwendu. Unajua Kingwendu mapepe imempeleka mpaka German, imempeleka London, imempeleka wapi, imemzungusha sana. Ushaelewa? Wewe ungeuliza mbona H Baba wewe nyimbo zako watu hawachukui?
Hawapiti nazo.
Mbona wewe haunaga remix? Wewe dunia nzima wimbo wa kula lazima ulitoka kwa nani? H Baba. Ndio sikia kula lazima kuoga hiari umetoka kwa H Baba, sio sehemu yoyote dunia nzima. Mtu aliyezungumzia chakula kula lazima dunia nzima H Baba. Afu H Baba akaja na kitu tena kinaitwa Baba Baba Kelele, msanii wa kwanza kuimba wimbo kampenda mpenzi wake ambaye ni bubu kwa mara ya kwanza dunia nzima. Wakaja wasanii wakaanza kuiba sijui kiziwi sijui nini. Mimi nilikuwa naangalia tu sababu yani kiziwi sasa ni nani? Kwa hiyo mimi nikasema sitaki kujibishana na mtu kwa sababu ya nini? Hii mimi nimemwimbia mpenzi wangu mimi. Yule bubu alikuwa ni mpenzi wangu mimi. Sawa? Nimesema washikaji msinicheke mimi mpenzi wangu bubu. Kwa hiyo kama niliimba washikaji msinicheke mimi mpenzi wangu bubu, ni mimi ndio nimeimba washikaji msinitenge mimi mpenzi wangu ni bubu.
Hebu tukumbushie kidogo enzi hizo H Baba.
Mimi kwa nakupa tu dondoo. Ushawahi kusikia remix ya mpenzi bubu?
Hapana.
Wananiomba sana. Harmonize alipiga ua, turudie wimbo. Ndio nikamwambia tulia kwanza mdogo wangu. Turudie hii ngoma wewe. Tukipiga findo anasema baba baba, nikamwambia sasa ile ni historia kweli, mimi yule alikuwa ni mtu wangu.
Kwa hiyo Harmonize aliomba remix.
Lakini mimi sasa nilikataa. Nilimwambia hapana. Kwa sasa hivi bubu tuiache kwanza. Ndio mimi nyimbo zangu nitapeleka sasa hivi kwenye platform moja, nitaenda kwenye kampuni moja sasa ya uuzaji ambayo inatuheshimu sisi wasanii. Nitapeleka kazi zangu zote kuanzia bubu, poteza, kula lazima, kuoga yar, baby I'm sorry, samani, I'm sorry nakuita sorry, zote zinakafu ndo ngoma mimi na Barnaba lile linakuja hapo ambalo Barnaba kafunikwa kwa mara ya kwanza. Ndio nimekwambia hivi, humo nimeimba.
Umeimba?
Humo nimeimba, watu wote watakaa kimya. Ushaelewa? Wasubiri na mimi nikitangaza tarehe yangu, mtu asisogee jamani. Tafadhali.
Sasa ngoja, kwa nini ulikataa collab? Yaani note tu, kwa nini ulikataa remix? Yaani Harmonize alikuomba remix kwenye ngoma zako, ukamwambia bwana mdogo, hebu subiri kwanza, kuna wewe.
Nilimwambia akuekue kwanza. Alikuwa bado hajakuwa. Yaani alikuwa bado hajakuwa msanii mkubwa. Unajua bubu anatakiwa iimbwe kila mtu ajue, hiki kizazi cha sasa hivi kijue. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anakuwa. Kwa hiyo nikamwambia kuwa kwanza, ukifikia mahala ukajua majukumu ni nini na maisha ni nini, tutafanya ngoma. Sasa hivi kakua, sababu kakuzwa, maisha kayajua, ameelewa maana yake ni nini, watu kupotea, kuondoka, akashajifunza vitu maana yake ni nini, aliyowakosea wote Awatafute tuwaombe msamaha tu.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize akirudi kuomba remix ya
Sio akirudi, mimi ni mshikaji wangu, si niko naye, sina naye neno. Mimi niko naye kwa sababu nilimwambia mimi Msukuma, nishaongea nishamaliza. Kama we haukuamua kunilipa achana nao, ila tu ushikaji uendelee, maisha mengine yaendelee, ila nafsi yako ndio inajua kwamba bana brother, hapa nilimkosea 1 2 3.
Okay. Kwa hiyo remix zinaombwa sana H. Diamond vipi alikuomba remix ya ngoma zako?
Diamond anataka poteza poteza ile. Poteza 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 poteza. Oya tikisika tikisika poteza. Tikisika tikisika poteza. Oya tikisika tikisika. Hiyo ndio ngoma ya Diamond Platnumz Simba anakuambia sasa H C, yani ngoma ni tafadhali nipe verse moja tu. Mimi ndo nikasema ngoja kwanza nitulie kwanza, nikikaa sawa tunalifanya tu hilo jambo. Kwa hiyo Harmonize yeye anataka bubu. Kiba ana ngoma yake yeye.
Na alichagua ya kwake pendwa.
Yeah, sasa ya kwake anataka ile rumba ambayo nilifanya mimi, ile rumba nimeimba kama Lingala hivi. Ndio ngoma yake yeye pendwa. Akwambia Mariamu rudi nyumbani, wewe rudi nyumbani, nasema rudi nyumbani, nakupenda sana baby, wewe moyoni mwangu we, usiniache mbali nawe, nimezunguka dunia nzima kote sijakuona, nimetembea chobingo chochoro kote sijakuona, Mariamu rudi nyumbani wewe.
Du, H Baba huyo.
Ndio nikapiga ile Lingala yelele yelelelele. Ah, watu wakasema sio yeye. Bolingo nona motema na ngai ekomi nyokoronga lokola nasali lisumu e mame bisa nasaki naza kaka na motema e bonatika komigigitungisa o bonatika komilela e zongelanga na lingio zongelanga yeyeye ya babolingo ezala koletela mingana e talo komiotikanga na solela e talo komiotikanga na somiswa minwe yeye Mariame na ngaye ebesaro zonga ye Mariame ali ebesala loya ye ngaya wa motema ekomanda kwa matanga ye twavata usi hii mashine wewe unajua tunaishia juu. Wewe unaambia wasanii wewe unakuimbia na hivyo uone.
H Baba, unaweza ukasema kwamba yani kuishi Tanzania kama ni nani, kama bahati mbaya tu, wewe utakuwa uishi mbele mbele huko.
Kuna watu utakimbia. Ndio maana nikakwambia hivi, sisi ambao tuna vipaji vikubwa watu hawatutaki. Watu wanajifanya eti nyinyi mnajua sana, nyinyi hamtakiwi. Yaani nyinyi yani kama mimi naambiwa sasa nitakiwa niishi nje ya Tanzania, yani ningekuwa hata Marekani wapi. Lakini naambia mimi hapa ni nyumbani, lazima nifanye muziki wangu hapa nyumbani, watu wataelewa.
Home sweet home.
Ndio maana mimi si na enjoy kwanza.
Bwana, huyu ni H Baba, tumezungumza vitu vingi, nadhani umeenjoy kabisa. Mwamba huyu hapa bado sauti yake haijachuja. Mwamba bado yuko vizuri kwenye ngoma kama ulivyosikiliza, ameimba baadhi ya ngoma zake zile nini, remix zinaombwa. Diamond alichagua ngoma, Harmonize pia, King Kiba naye kuna ngoma yake pendwa kwa H Baba, nataka akae mle ndani kwenye remix.
Yeah.
Kwa hiyo mwamba huyu hapa amezungumza, ulichosikia cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Yep.
Na hii ni PTV Tanzania.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.